Mimi kama Cosmo Choy mwenye nimetafuta hii serikali miaka mingi, kila Mkenya anajua Cosmo Baby yule Mkisii wa Marekani ndiye aliunda hii serikali. Ni mauchungu sana, nasikia uchungu sana mimi kama Mkenya halisi, ninasikia vibaya kuumwa kuona a sitting deputy president, makamu wa rais Rigathi Gachagua kuongea maneno ingine chafu, maneno haina msingi. Deputy President Rigathi Gachagua, nilisema tuko miaka moja, tuko miaka moja na wewe na rais. Nilitafuta hii serikali na sitaki kurudia mingi. Yale nimeona leo ni ya kushangaza. Rais Ruto alikuwa na two options. Option one, Professor Abraham Kindiki. Abraham Kindiki akachukua wewe, angechukua profesa. Umeingia tu parliament, uko na bahati kubwa, wanasema bahati kama ya mtende. Umeingia umejaribu kiti ya Mathira ukashinda, baada hapo ukarise up sababu ya rais, umekuwa deputy president. Sasa kutanganywa, unajua hii maneno Rigathi Gachagua, tuongee ukweli, hii maneno yako ya kubayuka bayuka kubayuka bayuka sio mzuri, unaharibia hata Wakikuyu wengi wanajua. Wewe unaenda kwa Rift Valley upande ya Kalenjin huko, unasema sasa mimi wacha nisikilie hii area ya Kalenjin, Rift Valley na Mount Kenya, rais yeye atembee na huko na huko. Wewe ni tribalist, sijaona Kenya mzima a tribalist mtu kama wewe, semeji yangu Rigathi Gachagua. Nimeoa hapo kwenu Mukurweini na Mathira next, but you are a tribalist, lazima niseme. Tukiwa na watu wa aina hii Kenya mzima wako na tribalism mingi, Kenya haiwezi endelea. Airport, Jomo Kenyatta International Airport, wakati mwingine stima ilipotea. Third time wangeangalia generator, wafanyie service generator. This is second time this thing to happen. It has happened already. Generator inatakiwa service, lakini kutanganya kwa Kenya ati huyu Murkomen anafanya kazi vizuri. Kazi gani? Ati Uhuru Kenyatta, ondoa Uhuru kwa maisha yenu. Uhuru tulimshinda na Raila. Uhuru is a retired president, leave him alone. Sipendi Uhuru Kenyatta, lakini leave him alone. Uhuru anaingia wapi? Ache kwa hii maneno. Ati alinunua fake generator. Unatanganya kwa watu wa Kenya wajinga. Generator yote inahitaji service. Ati sasa Murkomen aenda anunue, Uhuru alinunua generator mbaya. Unatanganya kwa Kenya. Kila mara mkishindwa kazi unaweka ni Uhuru Kenyatta. Ukishindwa hata kwako kwa nyumbani, ukishindwa kulima shamba unasema Uhuru ndiye amefanya. That's not right. Unatanganya watu namna hiyo. Wewe nyinyi ndio mnaharibia rais, nyinyi ndio mnaharibia chama chetu cha UDA. Mtu mkubwa kama Rigathi Gachagua anatanganya ati Murkomen anafanya kazi gani? Murkomen kwao hapendu, hakuna Mkalenjin anapenda. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda Murkomen tukiwa na yeye hapa. Ni mkora, ni kijana mdogo, nikitahirishwa 1977 hakuwa amezaliwa. Miaka sio hoja, lakini ni mkora. Atoke. Murkomen afutwe kazi. Na nimesema mara mingi, mimi kama mtu wa serikali, hii serikali sio ya mamako, hii serikali sio ya mtu ingine, hii serikali ni yetu. Mimi ndio nilitafuta hii serikali. Mimi Cosmo Choy mwanaume ndio nimetafuta hii serikali. Rigathi Gachagua, you are embarrassing us. Ulisema maneno ya shares. Hiyo kitu inatuua. Shares Kenya. Tangu lini shares mtu anakuwa na share ya nchi yake? Eh? Kila Mkenya ako entitled kukuwa Mkenya, sio shares. Hiyo ni ukabila. A tribalist. Wacha niseme hivi. A tribalist Rigathi Gachagua. Lazima uache, you are a national leader, national figure. Unafaa kuunite huko, unatembea Kisii, Kuria, Luo Nyanza, uende pahali popote vile Ruto anafanya, vile alikuwa anafanya kama a deputy president.
To unite Kenyans. Sio tunaishi unagoganya wa Kenya na ukabila, a tribalist. Ni kweli, haki ya Mungu, you are a tribalist. Hata Wakikuyu wengi wanasema huyu mtu ni tribalist. Hatuwezi endelea namna hiyo, hatuwezi. Serikali inakuja inatoka. Tulikuwa tunaambia Matiang'i hiyo kiti uchakalia ilikuwa inakaliwa na ako nyumbani. Eh? You never know. Wakenya wakikasirika wamekasirika. Wewe unatuharibia hapa. Rigathi Gachagua. Slow down. Wewe ni Deputy President, usipige kifua sana. Hata Kindiki anatosha. Slow down. Ninakwambia kama mwanaume. Slow down. Sisi wote ni wanaume. Sisi ni wanaume, angalia mimi na macho mbili uone. Sisi wote ni wanaume. Wamepewa jukumu ya kuongoza kama Deputy President. Wacha kujipiga kifua. That's it. Unaharibia rais. Unatuharibia. Murkomen ameshindwa kazi. Yule mwingine Davis Chirchir afutwe. Hatutaki maneno ya ukabila, watu wengine watafute wale wa kufanya kazi. Watu wazuri hapa ni wachache. Kindiki, Mudavadi, hata huyu Machogu sio mbaya vile. Mama pole, wengine hapa ni shovu kama yule wa Luoland. Ogwaro ni shovu. Moses Kuria hatoshi. Watu Mutua hatoshi. Watu wengine kwa hii cabinet hawatoshi. Wafutwe watu wazuri waweke waongoze hii nchi. Na ndio tusonge mbele. Sitaki kuongea sana. Nimeongea ya kutosha. Rigathi Gachagua, heshimu Wakenya na ongea polepole. Mutyo mutyo. Wacha kubayuka. Hiyo ndio naweza kukwambia. Wacha kubayuka. Aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.